Karibuni sana. Mstari unaotuongoza ni kutoka katika kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa 9. Nehemia sura ya 4 mstari wa 9. Tulimwomba Mungu ulinzi, tena tukaweka walinzi. Tulimwomba Mungu ulinzi, tena tukaweka walinzi. Hilo ndilo neno la Mungu. Wapendwa katika Kristu, mada yetu ni sali na anza kujibu sala. Kuna aliyesema tunapoomba mvua tuandae miavuli yetu, na tunapoomba nguvu ya Mungu tuwe tayari kutenda. Huyu alikuwa ni William Michael Binney ndiye alisema hivyo. Sali na anza kujibu sala. Kuna watu wengine wanaweza wakategemea majibu yote ya sala yanatoka kwa Mungu, lakini lazima tushiriki majibu ya sala. Ndio tunasikia waliomba ulinzi wa Mungu, Mungu awalinde, lakini wakaweka walinzi. Ni kama tunaomba Mungu alinde benki zetu, alinde benki ya Mkombozi, Mungu alinde benki ya NBC, Mungu alinde benki ya Barclays, Mungu alinde benki ya Standard Chartered Bank, Mungu alinde. Sasa tunapoomba Mungu alinde hizo benki, lakini unakuta askari ana bunduki. Unaweza kujiuliza hivi, si tuliomba Mungu alinde? Huku Bukoba kuna msemo unasema Mungu mbera nagao otaireo. Mungu nisaidie na wewe unaweka nguvu zako. Mungu nisaidie na wewe unafanya kitu. Ndiyo, unapoomba kitu anza kushiriki majibu ya sala. Sala, naomba tusali sala kabla ya kula kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sala kabla ya kula. Unaomba Mungu akubariki upate nguvu. Si unaomba kabla ya kula, kinachofuata unafanya nini? Si unakula ili upate nguvu. Umeomba ili Mungu akupe nguvu kabla ya kula. Sasa uwezi ukasema nimeshaomba basi anitie nguvu na kula huli, mambo yataenda. Ukishaomba unaanza kula, yaani unaanza kujibu sala. Ukishaomba unaanza kujibu sala. No, mitume waliomba mtu wa kushika nafasi ya Yuda Iskarioti, na wakaomba Mungu awachagulie mtu wa kushika nafasi ya Yuda Iskarioti, lakini Biblia inasema wakapiga kura. Waliomba Mungu awachagulie, wakapiga kura. Na ndivyo inavyokuwa wakati tunakuwa na uchaguzi, tunasali, tunasema Mungu tunaomba utusaidie tumpate rais. Si tunaomba sala, kinachofuata tunajipanga mstari tunaenda kupiga kura. Tulimwomba Mungu atuchagulie, lakini kinachofuata tunajipanga mstari kupiga kura. Hiyo ndiyo omba na anza kujibu sala. Sali na anza kujibu sala. Na hapo lazima uwe makini na uwe serious. Kuna jamaa wawili wavuvi walipata shida na mtumbi wawe ziwa Victoria, na mmoja alikuwa anampenda sana rafiki yake, lakini alikuwa na kipato kikubwa, alikuwa anamnunulia pombe. Sasa walipopata shida sana, akaamua kuanza kusali. Akasema, he Mungu, ukituokoa leo hii naacha ulevi kabisa, na huyu mwenzangu ambaye huwa anamnunulia, na kabla sema, naomba usitoe ahadi nyingi, wewe sali vitu vya kawaida, sali Mungu atuokoe. Sasa maneno mengi ya dini, hata unasali kuacha kuninunulia. Unajua Katika shida mtu anaweza akatoa ahadi akasema nitafanya hiki, lakini pengine asitimize. Sasa nimesema nataka nitoe kitu ambacho kwangu nakiita hata litania ya sala. Watu wengi wametoa taswira mbalimbali, picha mbalimbali za sala. Kuna wengine wanaosema kabla ya kwenda vitani sali mara moja, kabla ya kwenda baharini sali mara mbili, lakini kabla ya kufunga ndoa sali mara tatu. Kabla ya kwenda vitani sali mara moja, baharini kuna dhoruba, kuna mawimbi, sali mara mbili, lakini kabla ya kufunga ndoa sali mara tatu. Bahati mbaya kama angekuwepo padri ningesema kabla ya kuwa padri sali mara nne. Kwa hiyo nataka kusema vitani sali mara moja, lakini kabla ya kufunga ndoa sali mara tatu, kwa sababu ni vita. Ni maisha ni vita, sikutishi. Maisha ni vita, kwa sababu kitu cha msingi hata katika Ukristo, katika dini, katika Mungu, familia ni seri kubwa, na shetani anaigangania kuiharibu familia. Kwa hiyo nasema sali mara tatu, na familia inayosali pamoja udumu pamoja. Kwa hiyo tunahitaji sala katika maisha ili mambo yaende. Kuna baba mmoja alikuwa ni mchungaji, alienda mlimani akakutana na familia maskini sana, akaomba aiombee. Alikuwa ni mchungaji toka India. Akasema, Mungu tusaidie tutende kama wajumbe wako kwa watu maskini kwa kuwapa chakula. Naomba nisaidie niweze kupata pipa la unga wa ngano, pipa la nyama, pipa la sukari, pipa la pilipili. Akakumbuka hao wali sana pilipili. Sema samani Mungu, naomba ni chupa ya pilipili. Alikuwa ametoka ametoka. Sasa point ya kwanza naita litania ya sala. Sala ni betri. Sala ni betri. Sala ni betri. Popote katika maisha, katika familia, panapokuwepo na kushindwa sana, huenda betri iko very low. Betri ya sala. Samson alipopambana na Wafilistini na kushindwa, alikuwa ameacha maisha ya sala Samson. Na nguvu ikamtoka, nguvu ikamwishia, nguvu ikakauka. Samson aliacha maisha ya sala na Wafilistini wakamngoa macho, wakamfunga. Kwa sababu Zaburi inasema sura ya 28 mstari wa 8, Zaburi ya 28 mstari wa 8 inasema Bwana ni nguvu yangu, Bwana ni nguvu yangu. Tunapata nguvu kutoka kwa Mungu, tunapata nguvu kutoka kwa Mungu. Nilimtembeza mgeni mmoja pale hospitali ya Rubya. Kuna wakati nilikuwa katibu wa idara ya afya jimbo la Bukoba, nilikuwa nasimamia hospitali zetu na vituo vya afya na zahanati. Nikamtembeza, nikamuonesha mambo makubwa yaliyofanya hospitali ya Rubya. Akaniambia, padri, hii nguvu anaitoa wapi? Nikampeleka kanisani Tabernakulo hapo, nikasema hii nguvu inatoka hapa. Makofi kwa Yesu. Nguvu inatoka hapo. Na ndio maana Yesu aliposali Getsemani, Yesu aliposali Getsemani usiku kucha akatoka jasho la damu. Alipotoka akawauliza walikuwa wanamtafuta, mnamtafuta nani? Walirudi nyuma na kuanguka. Yaani ni kama jani la chai linapata nguvu likiwa kwenye maji moto na linageuza rangi ya maji. Jani la chai ukiliweka kwenye maji moto linapata nguvu. Na Yesu alipata nguvu ya pekee katika mateso, lakini katika kusali. Akawauliza, mnamtafuta nani? Wakarudi nyuma wakaanguka. Alipata nguvu ya pekee.
Tunapata nguvu ya pekee katika kusali. Na ndio maana nasema sala ni betri. Ukiwa usali kabisa, betri inakuwa low, haina chochote. Na unaposema familia inayosali pamoja hudumu pamoja, jua kuna nguvu ya sala. Padri Patrick Peyton Marekani alikuja hapa Bukoba, na yeye kauli mbiu yake katika mahubiri alikuwa anasema familia inayosali pamoja hudumu pamoja, na ukawa ni msemo wa Kiingereza unasema sasa hivi, lakini ni wa Padri Patrick Peyton toka Marekani. Ukiangalia katika familia ambayo ina misukasuko, jua betri ya sala iko low. Mnapoamka asubuhi mkasali pamoja, jioni mkasali pamoja, kila mara mkasali pamoja, hiyo inawasaidia katika familia. Na ninawaomba sana, mnaposali msisahau kuwa na maombi. Yaani kila mtu mwanafamilia anasema nashukuru Mungu kwa hili, alafu akimaliza nashukuru hili kwa hili, naomba utusaidie katika hili. Kwa maana kwamba sala zetu ni za jumla. Ukishamaliza za jumla, salamu Maria umejaa neema Bwana, unaposema utupe leo mkate wetu wa kila siku, utupe. Sasa kila familia ina jambo lake, msisahau kulitaja kama familia. Na mnaanza kushukuru, alafu mnasema twakuomba utusikie, twakuomba utusikie. Baada ya kumaliza sala zetu zinazotaja vitu vya jumla, sasa angalia kwenye familia yako jambo ambalo linawasumbua na lenyewe liombee. Hilo ni jambo muhimu. Betri. Watu wanaweza kupiga teke maombi yako, watu wanaweza kupiga teke rufaa yako, watu wanaweza kukataa ujumbe wako, watu wanaweza kupinga hoja, watu wanaweza kudharau, lakini hawawezi kufanya chochote dhidi ya sala yako. Hawawezi wakafanya chochote dhidi ya sala yako. Wanaweza wakaficha vyeti vyako, wanaweza wasikupendekeze, wanaweza wakakunye, lakini hakuna anayeweza kufanya chochote dhidi ya sala zako, hayupo. Kwa hiyo endelea kusali, hakikisha betri haiko low, ina nguvu, iko juu. Endelea kusali katika familia na utaona Mungu atakusaidia. Kwa hiyo sala ni betri, na palipo na kusali hamna figisu figisu nyingi. Hata kama mtu anakosea huoni kama ni kosa. Kuna baba mmoja alimuuliza siri ya mafanikio ya ndoa, akasema siri ya mafanikio ya ndoa sijawahi kutia doa katika ndoa. Sijawahi kutia doa katika ndoa. Unajua hata neno ndoa halina herufi D. Mke wake akasema mimi siri ya mafanikio huwa sikosoi matamshi yake. Ndio siri ya mafanikio, huwa sikosoi matamshi yake. Na nijitahidi kusali na kuomba. Huyu baba alishakosea. Anasema sikutia doa katika ndoa, na neno ndoa halina herufi D. Herufi D ipo. Na mwanamke akasema ili mambo yaende vizuri huwa sikosoi matamshi yake. Ndio mambo yanaenda. Lakini huwa namhamasisha tusali, huwa namhamasisha tusali. Unajua mme na mke wanapokutana wakaoana, sio kwamba wanakuwa mwili mmoja. Mke ana roho na mme ana roho, spirit zile roho, sina neno zuri la spirit kwa Kiswahili, lakini spirit zinaungana. Spirit zinaungana. Sisi Wahaya tuna neno zuri la spirit, tunaita kizimu. Kizimu. Mtu ni mwili, roho, roho, spirit, sawa, spirit, roho, no, neno zuri, roho, roho na moyo. Kuna moyo, kuna mwili, lakini kuna roho. Roho herufi ndogo R. Wanyama wana soul, lakini wanyama hawana roho. Ndio maana hawezi wakampokea Roho Mtakatifu. Hawana roho ara, wanyama hawawezi wakampokea Roho Mtakatifu. Sisi tuna uwezo wa kumpokea Roho Mtakatifu kwa sababu tuna roho. Ara, small r, Small s. Roho Mtakatifu ni S spirit, roho. Lakini sisi tuna uwezo wa kumpokea Roho Mtakatifu na mambo ya kimungu kwa sababu tuna roho spirit. Kwa hiyo mme na mke wanapoungana ni spirit zinaungana, spirit zinaungana. Akiwa anatokea kwenye watu wenye roho za kichawi inaweza kumwambukiza, lakini mwenye roho nzuri anaweza kumwambukiza. Lazima kusaidiana katika sala, lazima mmoja amsaidie mwingine, mwingine akiwa dhaifu, mwingine amsaidie ambayo siyo dhaifu. Lazima kusaidiana. Kwa hiyo sala ni betri. Katika mabaya, matatizo, usiache kusali. Mfalme Daudi alikuwa anatafutwa na Saulo, akajificha kwenye pango na akatunga Zaburi ya 141, na katika Zaburi hiyo akasema, siachi kusali kati ya mabaya yao, siachi kusali kati ya mabaya yao. Omba mambo yenye nguvu. Kati ya mabaya sali, katika shida sali. Wakati wa kujaribiwa imani ni wakati wa kuimarisha imani. Imani yako imejaribiwa, ndio wakati wa kuimarisha imani. Omba kuwa na mambo ya kuleta nguvu. Upendo una nguvu. Tunasoma wimbo ulio bora, upendo una nguvu zaidi ya mauti. Wimbo ulio bora sura ya 8 mstari wa 6. Upendo una nguvu kuliko mauti. Stronger than death. Naomba turudie, stronger than death. Turudie tena, stronger than death. Katika filamu ya Titanic, ni wangapi walishawahi kutazama filamu ya Titanic? Wainue mikono. Filamu ya Titanic, asante. Katika filamu ya Titanic kuna msichana alipenda olewe na kijana ambaye hakutoka familia ya kifalme, lakini moyo wake ulikuwa kwake. Na yule kijana amefungiwa huko kwenye meli, meli imezama ya Titanic. Wakasema tutaanza kuokoa wanawake, na yule msichana wakamuokoa, lakini anarudi kwenye meli afe na mchumba wake, kwa sababu upendo una nguvu kuliko kifo. Sijui kama siku hizi wapo namna hiyo. Alitaka kurudi. Stronger than death, yaani upendo una nguvu. Omba upendo wa namna hiyo katika familia. Hekima ina nguvu. Tunasoma Mithali sura 24 mstari wa 5, mtu mwenye hekima ana nguvu. Omba hekima, omba hekima. Kuna watu fulani waliishi kando kando sehemu ya jangwa, baadaye wakavumbua kwamba kuna mto mahala fulani. Mtu mmoja akasema, bwana, nitakuwa nakuja hapa kila wiki mara moja kwa wiki na kifaa niteke maji. Mwingine akasema, hapana, mimi siji mara moja kwa wiki, najenga hapa nyumba kwenye mto hapa hapa. Hiyo ni hekima, hiyo ni hekima. Point ya pili, sala ni kasia. Tunafahamu kupiga makasia. Kuna mvuvi mmoja alimbeba kijana kama abiria. Alikuwa na kasia moja, kasia kama engai, kwa kiaya engai, imeandikwa sala, na kasia nyingine imeandikwa kazi. Sasa kijana akamcheka akasema, babu umezeeka. Akasema, kama unafanya kazi huhitaji sala. Sasa naona hii moja umeandika kazi, nyingine umeandika sala. Kama unachapa kazi huhitaji sala. Mzee alichokifanya, wakafika katikati, akachukua lile kasia akaliweka kwenye mtumbwi ulioandikwa sala. Akaanza moja hivi kutumia hii moja kupiga makasia hivi. Kumbe alipokuwa anatumia moja, mtumbwi haukwenda mbele, mtumbwi ukaanza kuzunguka. Unazunguka pale haukwenda mbele, kwa sababu anatumia kasia moja tu la kazi. Tunahitaji katika maisha kutumia yote mawili, kazi na sala. Na ndiyo maana Mtakatifu Benedikti alipoanzisha hilo shirika la Benediktini, kauli yake, kauli mbiu, moto ilikuwa ni ora et labora, kwa Kilatini ora et labora, yaani kazi na sala, kazi na sala. Fanya kazi, sali na fanya kazi, sala na kazi. Naomba tuseme kwa Kilatini ora et labora.
Ora et labora, yaani.